Kwa sababu nikopo na simu yangu hapo, nikopo na simu kwenye koti, ikopo haijaanguka. Nikachukua simu nikampigia mtoto wa kakaangu yupo hapa nyumbani. Nikamwambia hapo nyumbani mimi nimepata nini? Nimepata ajali. Nipo hospitali. Akawa hata haamini kweli, nikasema kweli. Nimesikia tu kama kuna kitu kimegonga chini ya gari, yani kuna mlio tu niliusikia. Baada ya hapo gari ikafeli breki. Nilimuona alivyokuwa anajitahidi kupambana, lakini gari ikopo imeshaamua tu kwenda inapotaka. Ndio ikaenda kuanguka, na mimi ndo nikawa nimeumia uti wa mgongo pamoja na kuvunjika mbavu 4, ila yeye alifariki hapo hapo.
Huyu ni Agnes Steven, mkazi wa Chinangali jijini Dodoma, ambaye safari yake ya maisha imekutana na kikwazo kizito, kwani ana miaka 5 yupo ndani tu, hapajui nje. Yote hii ni kutokana na ajali mbaya ya gari ambayo aliipata mwaka 2020 huko jijini Mbeya alipokuwa katika mizunguko yake ya kibiashara. Hapa Faza Families Media tumemtembelea kufahamu mengi zaidi. Karibu.
Hapa ni mkoa wa Dodoma, hapa ni makao makuu ya nchi. Faza Families tumekuja kukutana na mwanadada Agnes ambaye alipata ajali mwaka 2020 na mpaka sasa 2025, takriban miaka 5 sasa. Dada huyu yuko hapa mkoani Dodoma, hivyo Faza Families Media tumekuja kukutana naye tuweze kufahamu changamoto nyingi ambazo zinamkuta. Mimi jina langu naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku. Karibu. Mtazamaji wa Faza Families Media, hapa nilipo nipo Chinangali West jijini Dodoma kuja kukutana na dada yetu Agnes, ama unaweza muita Mama Zaina. Dada huyu alipatwa na matatizo mengi huko nyuma, mpaka sasa imepita miaka takriban 5, na hapa leo hii nipo naye ili tuweze kumsikiliza shida anazopitia na historia ya maisha yake. Mimi naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera usimsahau Gervas Machaku, nikukaribishe kwenye mahojiano na dada huyu. Karibu. Habari yako?
Nzuri.
Mtazamaji anayekutazama kwa sasa anatamani kufahamu historia ya maisha yako na majina yako yote matatu.
Naitwa Agnes Steven Mlongwana. Ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto 7. Nina umri wa miaka 30. Ni mama mtoto mmoja pia. Nilipata ajali 2020 tarehe 1 mwezi wa pili nikiwa mkoani Mbeya. Nilikuwa tunafanya biashara zangu za kukopesha viatu na nguo. Ila hiyo siku nilikuwa tu nipo kwenye matembezi. Nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu maeneo yake ya kazini. Nilivyoanza kuondoka nikawa nimepewa lift na bosi wake. Kwa hiyo tulivyokuwa njiani ndo tukapata hiyo ajali. Maana alikuwa anaendesha gari lakini simu yake ikawa imeanguka chini. Kwa hiyo alikuwa anataka ainame ili aokote ile simu kwa sababu ilikuwa inaita. Nikawa nimesikia tu kama kuna kitu kimegonga chini ya gari, yani kuna mlio tu niliusikia. Baada ya hapo gari ikafeli breki. Nilimuona alivyokuwa anajitahidi kupambana, lakini gari ikopo imeshaamua tu kwenda inapotaka. Ndio ikaenda kuanguka, na mimi ndo nikawa nimeumia uti wa mgongo pamoja na kuvunjika mbavu 4, ila yeye alifariki hapo hapo.
Katika ajali hiyo mbaya kabisa, hapa dada Agnes anaeleza dereva huyo ambaye alikuwa ni bosi wa rafiki yake alifariki hapo hapo, huku yeye akiwa amevunjika mbavu 4 na uti wa mgongo.
Ulipomuona dereva anajaribu kuokoa maisha yenu pale ambapo alikuwa anajaribu kuizuia breki ili isikimbie, yani gari isikimbie, wewe ulichukua hatua gani? Ama ulikuwa ni mtu ambaye huna mazoea naye kwa ulishindwa kumshauri kitu?
Kiukweli nilikuwa sina mazoea naye, nilikuwa simfahamu, alinipa tu lift kwa sababu hapo ni bosi wa rafiki yangu.
Hata jina nilikuwa simfahamu. Yaani sikuweza kuongea chochote. Mimi mwenyewe nilivyokuwa naona gari inaenda vile. Sijui ni uoga, sijui nilipigwa na mstuko. Yaani nilitulia, sikuweza kuzungumza chochote mpaka gari lilivyoenda kuanguka. Yaani sikuweza kusema chochote kiukweli.
Sawa. Na baada ya gari kupata hiyo ajali, umesema kwamba dereva huyo bosi wa rafiki yako aliweza kufariki hapo hapo. Wewe ulijitambua?
Mimi kiukweli sikuweza kupoteza fahamu. Sababu ile gari ilivyonitupa, baada ya ile gari kugonga ikawa imenitupa chini. Kwa sababu nilifumbua macho yangu hivi nikaona kabisa, naona kila kitu cha juu, mbalamwezi, nyota. Ila nikaanza kusikia sauti ya mtu anasema, jamani, nimeona ajali huku, mpo wapi niwasaidie? Sasa mimi naweza kuongea. Nikawa nasema nipo huku, lakini sio sauti hii, yani nilikuwa naongea ni kwa tabu, kwa sababu maumivu nayasikia, afu ndo viungo vilikuwa vinakata mawasiliano. Yaani nasikia sasa maumivu kama vitu vinaachia miguuni. Kwa hiyo nikawa nasema nipo huku, nipo huku. Basi ikabidi akasema mbona sasa upo shimoni? Nikawa sielewi tena shimoni. Nikipeka mikono hivi naona kama anashika majani. Nasema nisaidie, nanyanyua mkono akawa amenivuta. Akanivuta akaniweka nikalalia mgongo, nikawa naumia sana. Nikamwambia naomba uniweke nilalie ubavu. Alivyoniweka nilalie ubavu, yani ndo nikaumia zaidi, nikasema hebu niweke nilalie mgongo. Kumbe nilikuwa nimevunjika mbavu na sijui kama nimevunjika mbavu. Basi akawa amenirudisha tena, ameniweka nimelalia mgongo. Akasema basi ngoja nijaribu kumtoa na huyu mwenzako nimsaidie kwenye gari. Alipoenda kumsaidia kwenye gari akawa hawezi kumtoa. Akasema siwezi, ngoja nisogee barabarani, niombe msaada barabarani. Akasogea barabarani kwa sababu kupo sio sehemu ya kituo, hata magari yasimami. Kwa hata magari yanapita anaita watu wasimami. Baadaye ndio ikapita bajaji hiyo, akawa amewasimamisha, wakawa wamesimama, akaambia huku kuna watu wamepata ajali, njooni tuwasaidie. Ndio akawa wamesogea, wakawa vijana kama watatu, na yule alikuwa amenisaidia mimi mwanzo kama wanne sasa. Wakajaribu kumtoa kwenye gari, ikawa imeshindikana, ikaonekana amebanwa, yani kabisa gari imemkandamiza. Kwa hiyo ameshindwa kumtoa, ndio ikabidi waseme basi tumwaishe hospitali huyu hapa ambaye nini bado anafahamu. Ndio ikabidi wanichukue mimi wanipakie kwenye bajaji, wakanipeleka hospitali. Kwanza hospitali tu binafsi ambayo iko pale pale jirani. Nikafika hapo. Nilipofika hapo kwa sababu nilikuwa na simu yangu hapo, nilikuwa na simu kwenye koti, iko haijaanguka. Nikachukua simu nikampigia mtoto wa kakaangu yupo hapa nyumbani. Nikamwambia hapo nyumbani mimi nimepata nini? Nimepata ajali. Nipo hospitali. Akawa hata haamini kweli, nikasema kweli. Basi ndio akawa amemwambia hapa nyumbani, mimi nikalala pale hospitali, wamechukua vipimo, ile ikaonekana nilivyoumia sana hawezi kunisaidia pale.
Hapa anatufahamisha maumivu mazito ambayo alikuwa akiyasikia si ya kawaida, huku akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusuru maisha yake, kwani hospitali ya Mbeya walishindwa na kumpa rufaa kwenda Moi jijini Dar es Salaam.
Kulipokucha kesho yake wakawa wamewasiliana na ndugu zangu, maana nilikuwa hata siwezi tena kushika simu. Kwa kuna hela zinatakiwa pale baada ya zile huduma nilizopewa za mwanzo. Ndugu zangu wakawa wamefanya mpango huku nyumbani, wameuza baadhi ya vitu, wametuma hela ikalipwa pale, nikatolewa pale ndo nikapelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Lakini ikaonekana pia napo pale hamna huduma, hamna madaktari yani wa kuweza kunitibia.
Za mifupa.
Kwa hiyo kwa sababu siku nilipopata ajali kwa siku ya Jumamosi, Jumapili hawakufika wazazi wangu. Jumatatu ndo akasafiri mamangu na kakaangu, ila wakaingia Mbeya usiku. Maana wenyewe njiani walikutana na changamoto tu nyingi nyingi, mara gari imefanyaje imefanyaje. Wakaingia Mbeya usiku sana, sikuweza kuwaona. Siku ya Jumanne asubuhi ndo akawa wamekuja nilipokuwepo hospitali. Kuanza kuhangaikia pale hali yangu, kaonekana hamna msaada nini, kakaangu ikabidi aanze kuhangaika kwa mkuu wa mkoa pale Mbeya ili waweze kunipa rufaa ili niweze kwenda Muhimbili. Maana akasema sasa kama hamwezi kumtibu afu anakaa hapa hapa sasa si atakufa. Bora tuende huko mbele akapata nini, akapata msaada zaidi. Akasema gari bovu sijui nini. Akasema nyinyi nipeni mgonjwa wangu mimi nitajua. Basi alipoenda kwa mkuu wa mkoa akawapigia simu hapo hospitali, wakasema mpeni mgonjwa wake.
Ndiyo.
Mruhusuni, kama nyinyi mnasema gari bovu watatafuta usafiri. Uzuri wake kuna mtu akopo katoka Dar es Salaam kaja kule Mbeya kuleta mzigo, alikuwa na Noah.
Kwa kakaangu akawa katafuta usafiri kapata hiyo Noah. Akatuambia usafiri 400,000 nauli. Kwa sababu ndugu kuposha jichanga wakati wanakuja kule. Kwa hiyo ile ikawepo. Wakanunua godoro dogo lile 25,000.
Ndio.
Wakalaza siti. Wakawa wameniweka huko kwa sababu nilikuwa nimenunuliwa ule mkanda wa kuvaa kwa ajili ya mbavu. Wakanivisha kufunga zile mbavu zisitikisike, kichwa chenyewe kiponi kimekakamaa, shingo haiendi popote kushoto wala kulia, yani sigeuki hivi. Wakanichoma sindano pale, yani nyingi, yani dawa kubwa kabisa. Wakasema kama hali itabadilika mtaenda hospitali yoyote. Wakatugaia maandishi tukaondoka pale. Ndo tukaweza kusafiri mpaka kwenda Muhimbili.
Na umesema kwamba uliumia sehemu za mbavu na mgongo.
Niliumia mgongo. Uti wa mgongo ndo uliumia na mbavu. Ila mbavu zinaunga zenyewe kwa sababu nilikuwa natumia ule mkanda. Hadi sasa hivi naendelea vizuri, sijambo hata kama nina maumivu lakini sio kama mwanzo. Ila mgongo nilifanywa operation, niliwekewa vyuma 8. Na madaktari wenyewe waliniambia kutokana na hali yangu jinsi nilivyoumia mgongo, hivyo vyuma tu nitabaki navyo maana ndo vimetengenezwa ili kushika huo mgongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nina vyuma hapa mgongoni.
Kwa maana haviwezi kutolewa kabisa.
Ndio jinsi walivyoniambia hospitali.
Pole sana.
Asante.
Na unaweza kumuelezea mtazamaji na kutazama changamoto unazokutana nazo kwa sasa?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Sio tu hapa nyumbani, hata huko hospitali changamoto zikopo nyingi sana. Mambo yalikuwa mengi, mahitaji yakawa mengi. Mwisho wa siku mpaka sikuweza kufanikiwa hata kupewa cheti changu cha matibabu kwa sababu hospitali tulitoka kwa msamaha. Watu tu wakamwambia mama yangu kwamba nenda huku na huku. Ndio tukawa tumepata huo msamaha, nikawa nimeruhusiwa. Ila cheti changu kibaki kule kule, kwa huduma za matibabu zikawa ziendelee. Baada ya hapo wakasema kwamba pia hatuwezi kumruhusu mgonjwa akiwa hana kiti, kwa sababu huyu na hali yake mkienda tu akilala moja kwa moja mtamuumiza zaidi, inabidi awe na nini, awe na kiti kwa ajili ya kumsaidia.
Ndiyo.
Basi watu wakapambana. Siku nilivyoruhusiwa kesho yake nikawa nimepatiwa kiti, kwa sababu kuna wafadhili walitustiri, wakawa wametupangia sehemu ya kukaa ni gesti. Tukakaa ndani ya wiki 2 huku nafanya mazoezi ya kuweza kukaa, japo mwanzo nilikuwa siwezi, nahangaika, mara nazimia, wanarudisha ndani, yani siwezi kabisa kukaa, yani unajua mtu kitu ambacho hujazoea.
Kinakuwa ni kigumu.
Lakini baada ya ile wiki 2 nikawa hata naweza kukaa. Mwisho wa siku nilipotoka Dar kurudi Dodoma nilipanda basi, niliweza kukaa kwa sababu nilikuwa tayari na mazoezi ya kukaa. Japo ilikuwa kwa shida, naogopa barabarani. Naambia mama naogopa, anasema vumilia tu tutafika, kuwa na amani. Kwa hiyo nijitahidi mpaka nikafika hapa nyumbani. Na hapa nyumbani changamoto ni nyingi, kwa sababu kama familia yangu hivi ndo mnavyoiona, maisha ni ya kawaida sana. Mimi nina mahitaji mengi, pampers, mafuta, sabuni. Saa nyingine nakosa hata sabuni, mamangu anafua nguo zangu hivyo hivyo. Kwa sababu sina mawasiliano huku chini, yani hata nikitaka kujisaidia sihisi chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafua muda wote sana, nakosa mahitaji. Labda kama nikiwa na pampers inakuwa kidogo afadhali. Kwa hiyo nakosa huduma. Pia mazingira yenyewe natakiwa nilale yani godoro hata liwe gumu ili niweze kulala sehemu ambayo ngumu, lakini godoro nao lalia yani limeshachoka.
Yapo mengi mazito anazidi kutueleza, ikiwemo kuanzia kwenye kiuno. Hahisi chochote, hata akijisaidia haja zote hakuna anachohisi. Yote hayo utayapata katika part 2 ya story hii. Endelea kuifuatilia Faza Families ili uweze kupata habari hii kwa kina.